Na watu wengi na hawa nyoka wanachokifanya, wakishakung'ata maisha ya kwako, utaona sawa, wakishang'ata maisha ya kwako ukaliwa, hapo wanadili na baraka za kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wakishakung'ata wakakufanikisha kukubamba. Fungua kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri. Ukitoka Zaburi unaingia Mithali, Mithali, Mhubiri. Maana wengine wanaweza kaanza kurudi kwenye yaliyomo. Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema 10:4. Roho yake Mhubiri 4:10. Roho yake mtawala ikiinuka kinyume chake, usiondoke mara mahali pako ulipo, kwa maana roho ya upole hutuliza machukizo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Rukia mstari wa 11. Anasema hivi, nyoka akiuma, nyoka akiumwa asijatumbuizwa, basi hakuna faida ya nani? Ya mtumbuizaji. Yaani nyoka akiumwa kabla hajatumbuiza, tunaweza sawa, hakuna faida tena ya mtu gani? Ya mtumbuizaji. Tunaweza sawa. Hawa nyoka wanadili na mtumbuizaji kabla hajatumbuiza. Hawa nyoka wanadili na mbarikiwa kabla hajafanyaje? Hajabarikiwa. Kwa hawa nyoka wakikung'ata haujabarikiwa, faida ya baraka hauna. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa? Kwa Yesu anasema hivi, kamateni kwanza nyoka. Wakati hajanielewa. Yohana anawekwa katika kuhubiri. Ghafla anainua macho, anawaona. Anafanyaje? Anawaona. Anawaambia, enyi kizazi cha nyoka. Yanabaki tu, hasemi chochote, yameinama tu. Ametuona bana. Yesu anatazama katika ule mkutano miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo, akatazama ule mkutano akawaona, sema, enyi nyoka, wana wa nini?
Majoka
Wa majoka, mtasemaje mambo mema wakati nyinyi wabaya? Sikiliza sasa, maisha yetu yaliyo wengi yameliwa na hawa nyoka. Kwa nini? Wengi walikuja kwenye maisha yetu kama rafiki zetu. Tunaona sawa? Tulivyowatazama tukawaona ni ndugu. Na Paulo anasema kwamba kwa habari za hao ndugu za uongo walioingizwa kwa siri ili kupeleleza uhuru tulionao katika kumwabudu Kristo nani? Yesu.
ili watupeleke
Kwa tulipokaa nao tuliona kama vile ni ndugu, wameokoka kama sisi, wanaimba kwaya kama sisi. Tunaona sawa? Wengine ni wachungaji kama sisi, wengine ni walimu kama sisi, wengine ni manabii kama sisi. Kwa wakaanza kutafuna maisha yetu pole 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 pole. Kwa Mungu anamwambia Musa, hatuwezi tukawatoa watu utumwani kama hawa nyoka wakiwa bado wapo wanaendelea katika Misri. Maanake ili kuweza kuwatoa tukamate kwanza nyoka. Ili baba yule apone, kamata kwanza nyoka. Na hawa nyoka wapo. Sikiliza, kwa mji wa Kigoma wala hawako wengi, na shetani hawatakagi wengi.
Anataka tu mmoja, ni remote ya wote, ni mnara. Hata hapa kuna mtu atanielewa. Yaani kuna mtu mwingine anajibana kabisa, haki ya Mungu, mimi kuanzia leo nimeacha uzinzi. Moyoni anajisema nimeacha nini? Kumbe ameshang'atwa na wale nyoka. Wanampitia mashauri. Bana, kuna danga tumelipata. Anashangaa huyo ameenda. Ameshafanya vya kufanya. Amemaliza. Anarudi anasema leo tu. Yaani leo ndio ya kwanza na ya mwisho. Yaani kuna watu hapa kila siku tunasema ni mara ya kwanza na ya mwisho. Mara ya kwanza, mara ya kwanza na ya mwisho.
Ya mwisho.
Na unakuta hawa nyoka wakija kwenye maisha yako hauna nguvu kwao. Kwa nini? Wameshakamatwa. Kuna jamaa mmoja ananiambia, mtumishi niombe. Jana nimekutana naye. Mtumishi niombe. Kweli pombe natamani niache kabisa. Ila sijui hata nazigonga vipi. Yaani kuna jamaa nikikutana naye. Jamaa nikikutana naye, yaani lazima. Yaani hiyo haikwepe. Yaani kuja kushtuka ni asubuhi. Siku nyingine imeshaanza hiyo. Kwanza siwe sana. Na hawa nyoka wapendwa, hawa watu shetani amewapanda kwenye makanisa yenu. Na ndio maana nguvu za kimungu hazipo. Hawa nyoka wapo. Maandiko yanasema kwamba wakina Leviathan wamo. Tunaona sawa sawa? Na Yesu akasema ili muweze kuwasaidia watu, hakikisheni mwakamate kwanza hawa nyoka. Manake kama hawa nyoka wasipokamatwa, hakuna watu watakaobarikiwa, hakuna watakaonyenyuka. Kwa sababu gani? Hawa nyoka wanacheza na mtumbuizaji kabla hajafanyaje, hajatumbuiza. Tunaona sawa sawa? Kwa nini? Wakishamng'ata huyu mtu kabla hajabarikiwa, baraka zikija nyoka wanabeba. Hata hajanielewa. Kuna watu hapa magonjwa yanapoingia kwenye familia, hela mnapata. Unaona sasa? Yaani ukishapata tu hela, magonjwa yanafanyaje? Yanaingia. Yakishaingia, maana yake faida ya pesa uliyoipata hauna faida nayo tena. Unaona sasa? Watu wote tunakuwa tunapigana kila siku kupona, baba apone, mama apone, au mtoto afanyaje? Apone. Akishapona pesa, unaona sasa? Unaendelea. Unaenda ukipata mahali ambapo unaweza ukapata breakthrough, wanagonga tena. Pap. Unaona sasa? Nyoka akishamgonga mtumbuizaji, hakuna faida tena ya kutumbuiza. Kwa nini? Nyoka wamepiga maisha hata kabla. Hata nini? Kabla mtumbuizaji hajafanyaje? Hajatumbuiza. Atasimama kutumbuiza tena. Nyoka wameshang'ata. Kwa hiyo badala ya kutumbuiza ulivyovipata, unaanza kutumbuiza kutibu jeraha. Kwanza siwe sana. Watu wengi tunalia hali zetu za maisha tufanane ni kwa sababu nyoka wameshamaliza maisha yetu. Naona sawa sawa? Nyoka na walipata mpenyo kwenye dini. Fungua kitabu cha Marko. Fungua kitabu cha Marko. Kabla tujasoma Marko, fungua kitabu cha Isaya sura 30. Isaya 30. Hata sogea kitabu cha Marko 18. Kitabu cha Marko sura 16 mstari wa 18. Isaya 30 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi. Kitabu cha Isaya, maandiko anasema hivi.
Ufunuo juu ya hayawani wa Negebu, katikati ya nchi ya taabu na dhiki, ambayo hutoka huko simba jike na simba, nyoka na nini na joka la moto arukaye, huchukua mali zao mabegani. Nini? Mabegani mwa punda wachanga, na hazina zao juu ya nundu ya nini? Ya ngamia. Waenda kwa watu ambao hawatafaidia kitu. Narudia nikufafanulie. Mstari unasema hivi: ufunuo juu ya hayawani wa Negebu, katikati ya nchi ya taabu na dhiki, ambayo hutoka huko simba jike na simba, si ndio? Nyoka na joka la moto arukaye, huchukua mali zao mabegani mwa punda wachanga, na hazina zao juu ya nundu ya nini? Ya ngamia. Waenda kwa watu ambao hawatafaa kitu. Ufunuo juu ya Negebu, ya kwamba kuna simba jike na simba, unaona sawa, na nyoka na joka la moto lilukao, ambao huchukua, hufanyaje? Huchukua nini? Mali zao juu ya ngamia nini? Wachanga, na kuchukua hazina zao kwenye nundu za nini? Za ngamia, na kuwapelekea watu ambao hawakufaidiwa kitu. Nisikilize, watu wa shetani wanaobarikiwa, hiyo ni baraka ya kwako. Unaona sawa? Ule uzima walionao ni wa kwako. Wameshanoga watu wa sukari wa shetani wanaomwaga visukari vya ajabu ajabu, waliopata mali kwa shetani wanavyomwaga vya hivyo. Sasa pambana aliyepata, aliyofanikiwa na Yesu, sukari, si shinikizo la damu, si ni pressure, mambo. Maandiko yasema nao wanachukua zina zao wanawapelekea watu wasiofaidia kitu. Kwa hao kazi hawa nyoka wanakuja kwenu, wanabeba, wanawapelekea watu wao ili waendelee kuwatumikia. Sasa watu wanakuwa wanapambana, kumbe asielewe nyoka wanao ndani mwao, nyoka wanawazunguka kila itwapo leo. Nyoka tuko nao makanisani, tunasali nao, na ndiyo maana leo ni ngumu sana makanisa sasa hivi kuwakamata wachawi, maana wameshakula. Kwa mko nao, nyoka linakuja kukusomea matangazo, uko nalo. Ukitoa sadaka ndio linalokuhesabia sadaka yako. Bwana asifiwe sana. Sijui ukifanya hivi linakutungia na wimbo unaimba, uko nalo tu. Ndio maana mjashangaa akiinuka mtu mwenye nguvu ya Mungu ambaye anaweza kupambana na zile nyoka, upinzani unakuwa ni mkubwa kuliko watu. Wanakuja kujua, watu wameshaumia tayari. Manake ni wale nyoka tuko nao. Maandiko yasema nao wamebeba mali zao katika migongo ya ngamia walio wachanga. Na Yesu akasema hamwezi watu wakapona, hawawezi watu wakabarikiwa, watu hawawezi wakatoka utumwani kama msipodili na nyoka kwanza.
Punda
Na ndio maana Mungu akamwambia Musa, nenda kwa Farao. Mtego wa kwanza ni kukomboana na nyoka. Tunafanyaje? Geuza fimbo yako na wewe iwe nyoka. Alipogeuza na wao wakageuza za kwao zikawa nyoka.
akaingia kingi.
Ikabakia mziki pale. Bwana asifiwe sana. Amina, amina. Fungua za kitabu cha Marko.
16.
Kitabu cha Marko. Watu wengi wameng'atwa na hawa nyoka jamani. Na ndio maana kipindi cha nyuma nikuambia hivi, wao wanaweza wasihitaji madhabahu, ila wewe unahitaji nini? Mwambie mwenzako wewe unahitaji madhabahu. Mwambie unahitaji maombi wewe. Unajua watu mlio wengi mnaenda kwa kufata kama wengine wanavyofanyaje, wanavyowafuata, kwamba usijue kumbe Shetani alivyokutarget wewe sivyo alivyomtarget yeye. Tunaona sawa sawa? Kwa hiyo unafuata, unajua mimi maombi, usiende mpendwa, kwani ukiomba Mungu akusikii? Wengine ni wasambizi uko nao, unawashirikisha jambo lako. Uoza yule atakwambia uende, wewe mwenyewe uendelee kumpelekea moto. 16:18 Marko. Neno la Mungu linasema hivi: watashika nyoka. Watashika nini? Watashika nyoka. Hata wakinywa kitu cha kufisha hakitafanyaje? Hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ila jambo la kwanza Yesu amesisitiza, watashika nyoka. Na Mungu hakuanza ukombozi kwa wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Musa alipokamata nyoka. Narudia, Yesu amesema hivi, watashika nyoka, watakula vya kufisi, na wakiweka mikono ya wagonjwa watafanyaje? Ila wameshika kwanza nini? Ndio maana hapa nasikilizeni watumishi mnielewe. Na ndio maana kuna watu wengine unaweza kumwombea leo tatizo lile lile, amekaa muda kidogo, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, shida ile ile imefanyaje?
Imeinuka.
Tunaona sawa sawa? Kwa nini? Tunatembea na bunyoka tuko nabo. Tunaelewa? Kwa wewe kipindi una nguvu ya Mungu leo, wao usiku wanakuja na kung'ata. Kap! Tunaona sawa sawa? Halafu kesho kuja kusema umeamkaje? Ndugu yangu acha behind me ni pole mpendwa, pole. Mungu ni mwema, atakutia nguvu. Tunaona sawa sawa? Atakutia. Kwa hiyo kwenye biashara uendi, ndugu yangu. Nilikuwa naomba jambo moja. Jambo gani? Wewe niambie, takusaidia tu mpendwa. Takusaidia. Naomba nisaidie jambo moja. Kuna mama mmoja nilikubaliana kakazi kake fulani hivi nimpelekee. Hebu naomba uende unisaidie. Unashangaa ameenda ule mwenzako. Kuanzia leo ule mama akakupigia simu, sitaki tena uniletee mashuka, sitaki uletee moja, sitaki ulete mbili, sitaki ulete tatu. Kesho na kesho kutwa uliyemtuma ndio amepata kibali. Umenielewa? Umenielewa? Yesu akasema hawa watu hamwezi mkafanya uponyaji kwao. Na ndio maana leo kazi ya Mungu inadharauliwa, ni kwa sababu watumishi walidili kuponyesha magonjwa, hawakudili na hawa nyoka. Hawa nyoka ndio wanaochafua kazi ya Mungu. Hawa nyoka ndio wanaochafua maisha ya watu wa Mungu. Hawa nyoka ndio wanaotesa maisha ya watu wa Mungu. Wanabeba mali zao kwenye migongo ya ngamia.
Mgongo ya punda.
Mnakaa nao ni baba mchungaji ndio ametoa wazo. Pima, ni yeye kweli? Yaani kuna vitu vingine havihitaji hata maombi ya rohoni. Huyu mtu amesimama kiroho leo, vita imeanza. Unatafuta tena kutabiriwa kwamba ni wa Mungu au sio wa Mungu. Haya, fungua kitabu cha Mathayo, Yesu alisemaje tena? Jamani, hapa niko hapa kwenye nyoka hapa tutaweka kituo hapa. Au wote namna kugundua hao nyoka. Tunawashikaje? Tunawabananishaje kwenye 18? Bwana Yesu asifiwe sana. Ila anazidi kumwombea Mungu juu ya maisha yako. Kila nyoka aliyoko kwenye mipaka yako lazima aondoke. Mwaka huu lazima tutamiliki. Amina, amina. Mwaka huu ni lazima tumiliki. Kuna nyoka wako kwenye mipaka yetu. Kuna nyoka wako kwenye ndoa zetu. Kuna nyoka wamekaa kwenye nyumba zetu. Wanatega. Tukichomoka wamegonga. Tutakamata kwanza hao nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashangaa toka tulipomshirikisha maono ya kimungu kakosa, kila kitu kafanyaje?
Kafa.
Kosa. Mathayo sura ya 12 mstari wa 34, hapo tutarukia Mathayo sura ya 23 mstari wa 33. Mathayo 12, Mathayo 12:34. Neno la Mungu linasema hivi: enyi wazao wa nyoka, Mwawezaje kunena mema mkiwa ninyi enyi? Yesu anaambia enyi uzao wa nini? Wa nyoka, mtawezaje kunena yaliyo mema wakati ninyi ni wabaya? Maana kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, kinywa cha mtu hunena yale ya ujazayo moyo wake. Sasa Yesu anauliza, ninyi nyoka mtawezaje kunena mema ikiwa ninyi ni nini? Ni wabaya. Maana kinywa cha mtu husema yale ya ujazayo moyo wake. Na ndio maana leo tuna watu ambao tukiwa nao wanatushauri mazuri, ila tukitoka uhalisia wale maisha yao mabaya yanaanza kutokea. Hata kwa mtumishi akwambia, mimi nahubiria watu, napenda watu wainuke vipawa. Sawa? Atasema ngoja vipawa vianze kuinuka, ataanza kushindana navyo. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema hamwezi mkanena yaliyo mema, ninyi ni nyoka tu, mtanena ujazao moyo wako. Tumalizie hapo, tuingie zetu kuomba. 23:33. Neno la Mungu linasema, enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbia hukumu ya Jehanamu? Yesu akasemaje? Mstari wa 30 anasema hivi, angalieni, kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasufanyaje na kuwasulubisha na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu, mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji, na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Abeli yule mwenye haki, yule mwenye nini?
Mwenye haki.
Mwenye haki, hata damu ya Zakaria bini Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Amini nawaambia, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki. Amini nawaambia, mambo hayo yote hayo yatakuja juu ya kizazi hiki. Nyoka. Na Yesu ametuma wajumbe waende kwenye nyoka. Mtawapiga kuanzia kwenye masinagogi yenu, mtawafukuza. Tunaza sawa?
Amina.
Mtafanyaje? Mtawafukuza mji kwa mji, na wengine mtawasulubisha, mtawapiga, mtawaua, ili ile damu ya kuanzia ya Abeli mlioimwaga. Tunaona sawa? Maanake unapozungumzia Abeli, manake ni kile kizazi cha Kaini kilichokwenda kuambatana na kizazi cha nini? Cha nyoka. Tunaona sawa? Na wao wakahesabiwa kuwa ni nini? Ni nyoka.
Ni nyoka.
Mpaka ya Zakaria. Tunakwenda basi sawa.
Amina.
Kwa hiyo kwenye maisha yetu hatutoki tunakotakiwa kutoka, hatufiki tunakotakiwa kufika. Tumezungukwa mama na nyoka. Sio kwamba biashara haiendi, nyoka tunao ni wengi. Wengi wameshang'ata maisha yetu. Yaani maana yake hapa wengi tukitazama, wengi wanamwabudu shetani pasipo wewe kufanyaje? Kujijua. Na ndio maana wengi ni wapinzani wa kazi ya Mungu inayofanyika. Yesu akasema hivi, kama nyinyi hamtaki kuamini maneno hayo yasema, ziangalieni kazi. Watu kazi hawataki kuangalia.
Hawataki kuangalia mafundisho, hawataki kuangalia maneno, hawataki kuangalia ishara. Ni shetani. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Yaani mtu hataki, yani hataki, ajisumbui. Yesu akamwambia, jamani, kama muamini maneno ninayosema, basi zipimie ni kazi. Kwa sababu maandiko yasema hivi, kila kazi ya kila mtu itapimwa kwa nini? Kwa moto. Pimeni basi hata kazi. Jambo jema liweze kutokea Nazareti. Jambo jema liweze tokea Nazareti. Kwa utangulizi huu, Mungu anataka kujua nini? Kwamba baraka tutaweza tukawa nazo, uzima tutakuwa nao, uponyaji tutakuwa nao, ila hauwezi ukatokea wewe uponyaji, hauwezi ukatokea wewe uzima kama bado kwenye maisha yetu bado tuna hawa nyoka. Mama utapambana kuomba, baba utapambana kuomba, ila nyoka wapo. Kwa nini shetani ametumia nyoka? Nisikilize. Nyoka wanapoingia kwenye maisha yako, tunaona sawa sawa? Mwanadamu, nyoka akiingia ndani, nyoka akimbiagi mtu, mtu ndio anakimbia nyoka. Narudia. Ngoja nichukue mfano tu wa kawaida. Eti leo uende nyumbani kwako ukute nyoka amejiviringisha kitandani. Kati ya wewe na nyoka nani atakimbia kitanda? Sikiliza. Nyoka alipoingia Eden, nyoka alilaaniwa yuko Eden. Tunaona sawa sawa? Ila wanadamu walifukuzwa wapi? Nyoka kabaka amekaba Eden. Sio maandiko anasema, naye Bwana Mungu akamfukuza Adam akampeleka nje ya nini? Ya Eden. Ila maneno halisemi kwamba nyoka alitoka nje ya nini. Na Mungu akamwambiaje nyoka? Nitaweka uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa nani? Wa mwanamke. Maana yake nini? Ili nyoka waweze kukushinda, unatakiwa uzao wa mwanamke uinuke uje kupone kisigino. Tunaona sawa sawa?
Kuponda kichwa
Tunaona sawa sawa? Na ndiyo maana Yesu anapitia kwa mwanamke. Kuna kitabu cha Ufunuo anasema kwamba naye nyoka akamuuzi mwanamke asije akamzaa yule mtoto, naye akapanua kinywa chake ili yule mtoto atakapozaliwa na mwanamke. Tunaona sawa? Kwa sababu uadui hauko kwa nyoka na mwanamke. Uadui uko kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nani? Wa nyoka. Kwa nyoka hashindani na mwanamke. Nyoka anashindana na kitakachotokea na nani?
na mwanamke, kitakachotokea kwa mwanamke,
Nyoka hadili na baraka zako. Nyoka anadili na matokeo ya baraka zako. Tunaona sawa sawa? Kama anadili na matokeo ya baraka zako, anaanza kushindana na wewe.
chanzo
Tunaona sawa sawa? Mhubiri asema hivi, kama hakutakuwa na faida ya kutumbuiza. Tunaona sawa sawa? Kwa nyoka anaenda kumuuzi, manake mwanamke atakapomzaa huyu mtoto, nyoka ameze. Maandiko yanasema kwamba na yule mtoto alipozaliwa akapewa mabawa makubwa, yule tai mkubwa, akaruka mpaka mbinguni. Na yule mwanamke ikaanza vita, ikaanza kati ya mwanamke na yeye na nyoka na nini. Maandiko yanasema hivi, na yule joka akafungua kinywa chake, ikatoka mito mikubwa. Hiyo inazungumza kitabu cha Ufunuo sura 12. Ili mwanamke yule atakapotua tu chini, ile mito imchukue imuue. Maandiko yanasema hivi, nayo nchi ikasimama ikamsaidia nani?
nchi ikamsaidia mwanamke.
Hawa uzao wa nyoka wanachokifanya kwako, wanakuja kukuondoa kwenye system ya Mungu. Wakishakuondoa kwenye system ya Mungu, maanake mbingu itakuwa kinyume chako, ardhi itakuwa kinyume. Vyovyote vitakavyotokea kwako hauna msaada. Wengi waliokoka, wengi tulimpokea Yesu, Ila hatukuwahi kushindana na hawa nyoka. Simenielewa jamani? Na ndio maana kile tuwapo leo maisha yetu yanaliwa. Na Yesu akasema hivi, hawa ni nyoka, hawawezi wakanena maneno yaliyo mema wakati wao ni mabaya. Wakati siku zote kinywa cha mtu husema yale ya ujazayo moyo. Na ndio maana leo hawa nyoka wametuletea wazee wa kanisa wachawi. Hawa nyoka wametuletea na fellowship wachawi. Hawa nyoka wametuletea waombaji wachawi. Hawa nyoka wametuletea wachungaji wachawi. Na ndio maana leo watu hawazioni nguvu za Mungu kwenye makanisa yao. Kwa nini? Nyoka zimeshatafuna maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Wewe danga, furupuka unavyojua, ili mradi ikifika wakati wa kutoa wewe toa tu. Jamani, au nazungumza na waonea jamani? Si wasimangi ndio tunaona kwenye makanisa yetu. Maana kuna wengine mule ni wanalewa, utazani kama vile pombe wanapikaga wenyewe. Tunaona sawa sawa? Yaani pombe anapika. Ndio namkuta ni mzee wa kanisa, katibu msoma matangazo wa kanisa, ametulia. Mwingine anakuja na ananuka kabisa na pombe.
Anatafuna kitunguu swaumu.
Bwana asifiwe sana. Tunaona sawa sawa? Wengine wanafanya mambo ya ajabu. Eti wana nafasi kubwa kwenye kanisa. Wana nafasi kubwa. Sasa we gusa uone. Gusa unate. Makanisa ya Pentekoste wana msimamo mkubwa sana ukubali. Ila walipofika kwenye hilo eneo wakafeli. Kuna mchungaji mmoja akabeba, mbona hapa mjini kuna tajiri mmoja ana wake hao. Kama ye, ukitaka ugomvi na wachungaji sisi mguse huyo jamaa. Maana siku akituita tukienda kwake tunakuja na mafuta ndoo, unga wa kutosha, sukari ya kutosha. Sasa wewe shaka na basaka reke seketi, wewe gusa pale uone. Sasa wewe unanena kwa lugha wakufumanie tu, hata umelala na mdada na mkaka, kesho ni kitengo. Yaani hakihitaji uchunguzi. Na ndio maana leo watu wa Mungu, baraka za Mungu kwenye madhabahu hatuzioni. Chanzo cha watu kubarikiwa ni madhabahu. Tunaelewa? Chanzo cha watu kubarikiwa ni nini? Ni madhabahu. Asikwambie mtu yoyote. Na ndio maana Mungu kabla hajawatoa wana wa Israeli ilibidi watengeneze kwanza madhabahu Misri itakayowatoa. Na ndio maana Mungu akamwambia hivi Musa, kila mtu ataandaa mwanakondoo asiyekuwa na ila, mwanakondoo wa miaka 3 asiyepanda bado. Huyo mwanakondoo watamchinja, watamla, na ile damu ya kondoo wataipaka kwenye miimo ya nini? Ya milango. Tunaona sawa? Pale watatoka. Ukombozi utatoka. Kwa kuwa ukombozi wa kwanza nyoka wameshawaachia, kifuatacho tutengeneze madhabahu. Na ndio maana leo watu kwenye madhabahu hawatoki, watumishi wa madhabahu hawatoki. Kwa sababu gani? Shetani amepanda watu wenye miili ya kibinadamu. Tulipowaona tukaona nafaa, tukaupa uongozi, tukawapa wazee wa kanisa, tukawapa washauri wa kanisa, tukawapa wao wanakuwa wa kanisa, tukawapa mafellowship, wakatibu wa fellowship. Kumbe ni wachawi, mabilisi, mamome, tumetulia nayo. Baba mchungaji, kuna agenda imekuja ya mkutano wa kiroho. Mimi nilikuwa nashauri jambo moja. Kwa kuwa hapa tuna ujenzi. Tuna nini? Kwa sababu mkutano wa kiroho inabidi watu wachangishwe. Kwenye ujenzi tena harambee watu wafanyaje? Mnaonaje mikutano tukainyamazisha? Tukaweka sehemu ya harambee ya ujenzi. Unajua ujenzi ukiisha mikutano itakuwepo tu. Walioleta wazo la mkutano hawana hela. Walioleta wazo la ujenzi wana nini?
Bwana.
Nyoka za moto zinaruka, zinachukua hazina zao kwenye migongo ya punda walio wachanga na kuwapeleka kwa watu wasiofaidia kitu. Sasa watu wanapima kuruka, sema unasikia tu mchungaji, hekima huyu jamaa. Hii hekima amezungumza mzee fulani ni hekima nzuri sana. Ni hekima.
Uli. Kwa sababu mwenzako ameweka wazo la harambee na ameanzisha kabisa atachangia milioni 2. Sasa wazo lako tupu lisikilizwe. Wewe umekaa tutaomba, tutakamata watu wa Mungu walete. Mwenzako ametoa wazo na wazo likapata nini? Kibali. Na ndio maana watu kwenye makanisa hawakui. Kwa nini? Hawa nyoka wakina Leviathan wamekaa. Bahati mbaya nzuri na wengine wakani watumishi wa Mungu. Wanakaa mbele, wanatuhubiria. Wana roho kama ya Haruni. Leo wanaandaa madhabahu ya Bwana, kesho wanatengeneza ndama ya dhahabu, wanamwambia hiyo ndio miungu yako, ee Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Amina, amina. Amina, amina. Kesho mtu anaumwa, wanamwambia wampeleke hospitali. Sikatai na hospitali zenu, nakataa saimbo ya madaktari duniani. Ni saimbo ya nyoka. Saimbo ya nini? Ya nyoka. Bahati nzuri yule daktari wangu hapa leo hayupo. Kwanza asifiwe sana. Ni nini? Nyoka. Hawa hawa. Akitokea mtu Tanzania leo ameanzisha dawa ya kwake, hawajaipima, hawajaikagua, hawajapanga rizoli zao, wanapima kilichovumbuliwa na mtu fulani eneo fulani Tanzania, sio dawa, ni uongo. Kwanza asifiwe sana. Amina, amina. Yaani shida sio madaktari mlionao, shida ni symbol iliyoko kwenye nembo yao duniani, nyoka. WHO pale unakuta na kanyoka kao kwi. Na ndio maana kuna wengine kansa nyingi wamezipata kwenye madawa waliokuwa wanakunywa. Tunaona sasa? Kwa maisha yao ya